Jumamosi iliyopita ya tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2023, bondia Twaha Kassim Rubaa au Twaha Kiduku, kumbuka alikuwa ulingoni siku hiyo mkoani Morogoro akizichapa na bondia Iago Kiziria. Pambano lilikuwa na raundi 10 na lilimalizika kwa bondia Iago Kiziria kupokea kichapo kwa pointi. Sasa mara baada ya pambano hilo, mengi yamekuwa kijili kuhusiana na kile ambacho kilijitokeza, na bondia mwenyewe Twaha Kassim Rubaa au Twaha Kiduku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alitoa shukrani kwa wadau wa ngumi na Watanzania wote kwa kuweza kumsapoti. Msikilize hapa Twaha Kassim Rubaa akizungumza mara baada ya pambano hilo,
Mimi nawashukuru wadau wangu wote wa Tanzania kiujumla, mlionisapoti, mkaniombea dua zenu.
akiwashukuru Watanzania kutokana na kile ambacho kijitokeza kwa ushindi huo. Lakini pia aliandika mara baada ya pambano hilo akitoa shukrani zake kwa wana Morogoro, akiandika katika ukurasa wake wa Instagram: asante Mungu, asante Morogoro, asante Tanzania, mkanda umebaki nyumbani na tumeongeza mkanda mwingine. Mchezo ulikuwa mgumu na lakini kwa dua na maombi yenu inshallah tumeubakisha ushindi. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwatumikia. Akiandika hivyo bondia Twaha Kassim Rubaa kutokana na kile ambacho kimetokea siku hiyo. Lakini pia alizungumza na Azam TV mara baada ya pambano hilo.
Twa shosho.
Shosho.
E bwana, kwanza hongera kwa kuwapa Watanzania zawadi ya ushindi, zawadi ya Idi, lakini pia hongera kwa kulinda heshima ya Tanzania. Nataka kujua ushindi ambao umeupata katika raundi 10 na kutetea mikanda yako miwili, umeutwaa dhidi ya bondia wa namna gani kulinganisha na mabondia ambao tayari umeshakutana nao kwenye ring?
Kwanza kabla yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia napenda kumshukuru meneja wangu Ibrahim Nyange, na pia naishukuru Bakhresa Group. Unapoiona Bakhresa Group ujue uona ni ushindi. Leo Azam imeshinda na mimi Twaha Kiduku namshukuru Allah nimeshinda. Kwa hiyo kama sisi timu Azam wote tuna furaha, na pia ni bondia mzuri ambaye nimeletewa. Yaani kikweli makocha yangu wamefanya kazi kubwa kwa sababu ni bondia mwenye spidi, mwenye nguvu, mvumilivu, kiukweli ana kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nilitrain sana, umeona bwana, na kikweli namshukuru Allah. Sio kwa uwezo wangu ila ni Allah kaniwezesha kufika hapa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni bondia ambaye umempokea kama alivyokuja au ulimlazimisha acheze unavyotaka?
Nilimwacha acheze anavyotaka. Nilimwacha acheze anavyotaka kwa sababu washaanza watu wa Kiduku, nikishafunga gadi huwaga sirudi nyuma. Lakini leo kidogo nimewachanganyia kidogo.
Ulitamani zifike raundi 10, ulitamani Watanzania waipate furaha hii kabla ya raundi ya 10, ulitamani KO ziongezeke katika rekodi zako za KO ambazo tayari umekushazipata kwenye fights ulizocheza.
Yeah, nilitamani lakini kiukweli Captain Semunyu ananifanya nizidi kuwa bora zaidi kwa sababu ananichagulia mabondia wakali. Na mimi kwa kweli waga sikimbii, yani sikatai. Kikubwa naangalia riziki, nijikimu na familia yangu na ninafanya mazoezi kwa hali na mali ili nipate kupata ushindi.
Ahadi yako kwa Watanzania baada ya kumtwanga Kiziria leo hii katika ardhi ya nyumbani, katika ardhi ya Morogoro, mbele ya mashabiki zako, ukiacha wale wengine ambao walikuwa wakitazama kupitia Azam TV, nini ambacho unawaahidi Watanzania?
Kiukweli kwanza tuseme inshallah panapo majaliwa nipo na kampuni moja inaitwa Apex. Kwa hiyo panapo majaliwa mwezi wa 7 panaweza pakatokea jambo kubwa sana hapa pa Morogoro. Tuseme inshallah kwa uwezo wa Allah aitoe pesi.
Inshallah.
Asante.
Power, hebu niambie ulivyomwandaa Twaha katika pambano hili imekuwa tofauti kiasi gani na ambavyo umekuwa ukimwandaa siku zote?
Kwanza tulimsoma bondia na vile vile tukamuheshimu na vile vile tulisema atavokuja ndio tutavompokea. Tulimuona Yugo Kiziria ni bondia mzuri sana na ni bondia mwenye nguvu na ni bondia mwenye spidi kubwa sana. Nikaona kwamba jinsi tukishindana itakuwa sio vizuri. Tukamtrain bondia wetu acheze footwork, atumie jab, atumie right uppercut. Tumetrain vitu vizuri sana na Watanzania wameona ladha ya boxing kwa siku ya leo. Vile vile tunapenda kuwashukuru Azam jinsi wanavyotujali. Azam wanatuvalisha, Azam wanatujali, Azam wanaikuza boxing hapa Tanzania. Leo hii Watanzania wote wameona ladha ya boxing kupitia kwa Twaha Kiduku. Lakini sio kwa hayo, tumewapa zawadi ya Idi wakazi wa Morogoro na Watanzania kwa jumla. Na kuisha kwa pambano hili ni mwanzo wa pambano lingine, na waahidi wa Tanzania watazidi kuona burudani zaidi na zaidi kabisa. Vile vile uongozi wetu Wa timu Kiduku ikiongozwa na Ibra Nyange, yeye ni kujitolea babu kubwa, na tumepambana na tumekaa vizuri na imani ushindi wetu wa Tanzania wameona, sio ule ushindi wa kubebana bebana.
Lakini watu mbalimbali walitoa maoni yao kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mfaume Mfaume alimwandikia, hongera sana champion, nimeona umepisha sana na kupiga target. Wengine katika ukurasa huo wa Instagram wakiandika, Msauzi anajiita hivyo, shosho hongera mwamba, akiandika hivyo. Mkorof akisema kwamba hongera Twaha, one of the champion, unavutiwa na boxer style yako. Wakati mwingine na kuona unataka kuwa Mike Tyson ulingoni, wakati mwingine unakuwa Twaha. Ukweli ni kwamba naziona sura zote unazocheza ngumi, ila naomba nishauri jambo, unapokuwa ulingoni na ukihitaji kuwa Tyson na kuomba fanyia kazi mwili, akimwandikia hivyo bondia huyo Twaha Kiduku. Licha ya kucheza vizuri mapambano yako, bado naona mwili wako una mafuta mengi kiasi, wakati mwingine unashindwa kuwa Mike Tyson na unarudi kuwa Twaha kwa sababu ya uzito. Huyo akimwandikia hivyo ujumbe huo bondia Twaha Kiduku. Na Twaha Kiduku yeye mwenyewe akaja katika sehemu ya kujibu akamwandikia asante sana kaka, bila shaka akiwa amepokea ushauri huo. Sasa nini na wewe msikilizaji, maoni yako kutokana na kile ambacho bondia Twaha Kiduku amekifanya katika pambano lake hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama wewe pia ni mfanyabiashara mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo na kuwasiliana na sisi na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako katika YouTube channel yetu hii. Lakini pia kama unapenda kile ambacho tunakifanya, unaweza kutuchangia kupitia katika namba yetu hii ambayo unaiona pia katika screen yako. Kiasi chochote kile kuanzia shilingi 500 unaweza kutuchangia kwa chochote kile ambacho utajaliwa. Lakini kukumbusha, tunapatikana katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz, ambazo linki zipo katika maelezo hapo chini, yani description.
Twa Shosho.
Shosho.
E bwana, kwanza hongera kwa kuwapa Watanzania zawadi ya ushindi, zawadi ya Idi, lakini pia hongera kwa kulinda heshima ya Tanzania. Nataka kujua ushindi ambao umeupata katika raundi 10 na kutetea mikanda yako miwili, umeutwaa dhidi ya bondia wa namna gani kulinganisha na mabondia ambao tayari umeshakutana nao kwenye ring?
Kwanza kabla yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia napenda kumshukuru meneja wangu Ibrahim Nyange, na pia naishukuru Bakhresa Group. Unapoiona Bakhresa Group ujue uona ni ushindi. Leo Azam imeshinda na mimi Twaha Kiduku namshukuru Allah nimeshinda. Kwa hiyo kama sisi timu Azam wote tuna furaha, na pia ni bondia mzuri ambaye nimeletewa. Yaani kikweli makocha yangu wamefanya kazi kubwa, kwa sababu ni bondia mwenye spidi, mwenye nguvu, mvumilivu, kiukweli ana kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nilitrain sana, umeona bwana, na kikweli namshukuru Allah. Sio kwa uwezo wangu, ila ni Allah kaniwezesha kufika hapa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni bondia ambaye umempokea kama alivyokuja au ulimlazimisha acheze unavyotaka?
Nilimwacha acheze anavyotaka. Nilimwacha acheze anavyotaka kwa sababu washaanza watu wa Kiduku, nikishafunga gadi huwaga sirudi nyuma. Lakini leo kidogo nimewachanganyia kidogo.
Ulitamani zifike raundi 10, ulitamani Watanzania waipate furaha hii kabla ya raundi ya 10, ulitamani KO ziongezeke katika rekodi zako za KO ambazo tayari umeshazipata kwenye fights ulizocheza.
Yeah, nilitamani, lakini kiukweli Captain Semunyu ananifanya nizidi kuwa bora zaidi kwa sababu ananichagulia mabondia wakali. Na mimi kwa kweli waga sikimbii, yani sikatai. Kikubwa naangalia riziki, nijikimu na familia yangu, na ninafanya mazoezi kwa hali na mali ili nipate kupata ushindi.
Ahadi yako kwa Watanzania baada ya kumtwanga Kiziria leo hii katika ardhi ya nyumbani, katika ardhi ya Morogoro, mbele ya mashabiki zako, ukiacha wale wengine ambao walikuwa wakitazama kupitia Azam TV, nini ambacho unawaahidi Watanzania?
Kiukweli kwanza tuseme inshallah panapo majaliwa nipo na kampuni moja inaitwa Apex. Kwa hiyo panapo majaliwa mwezi wa 7 panaweza pakatokea jambo kubwa sana hapa pa Morogoro. Tuseme inshallah kwa uwezo wa Allah aitoe pesi.
Inshallah.
Asante. Asante.